Hello, habari. Kwa majina naitwa Selim Manoti, ni mshauri wa mambo ya afya. Karibu katika kipindi chako cha afya, na leo ningependa tuambiane ukweli. Unajua ni bora mtu ambaye anakuambia ukweli kuliko mtu ambaye anakudanganya au anayekuficha. Mimi kama mshauri wako ningependa kuambia ukweli. Unajua bwana, kumekuwa na hili wimbi sasa hivi la vijana wengi kupenda kufanya mapenzi kwa kutumia viungo vyao vya mdomo. Sawa, eh? Kwamba wanaume wengi wanakuwa wenyewe mnasema kwamba kwenda chumvini, na mwanamke anasema kwamba anaenda kumnyonya mwanaume. Jamani, mapenzi hayaonyeshi kwa kumnyonya mwenzako. Lazima ufanye kitu ambacho we mwenyewe unaangalia kina madhara au kina faida gani katika mwili wako. Kumbuka, sehemu ya siri ya mwanamke ni sehemu ambayo inatoa uchafu mwingi na vitu mbalimbali vinakuwa vinatoka pale. Sawa, Mungu hakuwa mjinga kusema kwamba sehemu ya huku itumike na huko, lakini ya huku itumike kula chakula. Lakini leo hii wewe unataka kubadilisha, na yote ni kwa sababu ya utandawazi. Mnadanganyika vijana kwa sababu mnakuwa mnaangalia maisha ambayo sio ya ukweli. Watu wengi mmekuwa mnaangalia video za ngono, lakini hizo ndio ambazo zinawaharibu sana, kwa sababu kumbuka, wale ambao wanafanya video ile ya ngono ni watu ambao tayari pale ambapo anafanya lile tukio kuna madaktari special ambao kazi yao kubwa kucheki afya kabla, lakini pia baada tu ya tendo. Lakini pia wale watu wanapewa vitu ambavyo wanakuwa wanavitumia kabla hawajaanza lile tendo ili kujiweka kuwa salama. Lakini wewe unatoka hapa unaenda kumchukua mwanamke wako, hajaoga vizuri, hujui afya yake, haujakaa naye kusema kwamba wewe ndio peke yako, inawezekana mko watano au mko sita. Jamani, magonjwa yamekuwa ni mengi sana. Magonjwa yamekuwa ni mengi, na watu wengi wanakuwa wanafanya kwamba anafanya tendo akimaliza anaenda kupiga mswaki. Nikwambie, yani wewe ndio unahatarisha sana maisha yako. Kupiga mswaki kabla au baada haimaanishi kwamba umekuwa umejiondoa kwenye madhara, ila unajiongezea madhara, kwa sababu wakati unapiga mswaki utaweza kutoa damu au unaweza kuweka michubuko, kitu ambacho kinaenda kuongeza lile tatizo. Sawa, eh? Tuanze kwa wanawake, kwa sababu wanawake wao wanakuwa hawapati madhara makubwa kwa kunyonya uume wanaume. Madhara yao ni machache sana, japo na wao wana uwezo wa kupata madhara hayo, lakini kwa kiasi kidogo. Lakini pia si nzuri kiafya kabisa, kwa sababu haiwezi kukusaidia lolote wewe. Usifikiri ukifanya vile ndio umemridhisha mwanaume. Mwanaume haridhishwi. Mwanaume ana uwezo akawa na mwanamke mzuri, mwanamke ambaye anamfanyia kila kitu, mwanamke ambaye ametoka naye mbali, amemvumilia na bado akamchiti akaenda kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo mwanamume sio mtu wa kusema eti wewe ukifanya vile utakuwa umemshika. Hapana, unajidanganya. Sawa, eh? Kwa hiyo usifanye vitu ambavyo baadaye vitakuletea matatizo wewe. Ukipata saratani ya koo, ukipata fungus za kwenye koo, je, atakutibia? Anawezekana asikutibia, akakwambia umepata magonjwa huko, nenda huko huko. Sawa, eh? Bila kujua yeye alitoa PID huko akaweka kwenye uume wake, ukaja ukanyonya ile PID ukatengeneza matatizo kwenye koo. Sawa, eh? Ndio maana sasa hivi masaratani yako mengi sana. Saratani ziko nyingi. Haya sasa, hebu nije kwa hawa watoto wa kiume. Watoto wa kiume, kitendo unachokifanya ni cha hatari zaidi. Wengi mnadanganyika na hizo video ambazo mnakuwa mnaziona. Ni video ambazo hazina uhalisia. Usitake kuiga hayo mambo. Ndio maana leo hii wanawake mmekuwa mnawekwa staili mbalimbali ambazo zimefanyisha mpaka kizazi kimeenda mbali. Unajikuta unatafuta mtoto hupati. Kwa sababu gani? Ya kuiga. Sawa, eh? Lakini twende kwenye ile swala la ile ambayo naliongelea mimi la kunyonyana. Leo namnyonya mwanamke. Huyu mwanamke hujui afya yake vizuri. Unaenda kumnyonya. Hujui vitu ambavyo vinapita. Kwa sisi ambao tunajihusisha na mambo ya afya, tunaelewa vitu vichafu vingapi vinapita sehemu ya siri ya mwanamke. Wewe unaenda unamnyonya, haujui afya yake, hamjawahi kupima hata afya, haujui magonjwa. Kuna magonjwa mbalimbali. Najua wanaweza kuwaza ukimwi, lakini siongelee mambo ya ukimwi. Kuna mambo ya gono, kuna mambo ya pangusa, magonjwa mbalimbali ambayo wewe unaweza ukajikuta umeyachukua mdomoni. Inawezekana mdomo wako wewe kwenye ulimi kuna michubuko.
Meno yako, fizi zako zinatoa damu, unaenda kule ukeni, unaenda kuyachukua yale madubwasha kule, mauchafu yanaenda kuyabeba kule. Inawezekana mwanamke huyu hajamaliza period vizuri, unaenda unafyonza. Kuna wanawake siku hizo anajikuta anakwambia mimi sielewi, najikuta mara kwa mara naingia period, naingia period hata mara tatu mara nne. Haya sasa, mwingine anakwambia nikiona hiki, nikiona damu sehemu najikuta na mimi napata period siku hiyo. Je, umeenda kufanya naye tendo la ndoa na wakati unamnyonya na damu zikatoka, hauko hatarini? Uko hatarini ndugu yangu. Acheni mambo ya kuigaiga. Inawezekana kweli inamfanyisha mwanamke wako ajisikie vizuri, inawezekana inamfanyisha mwanaume wako ajisikie vizuri. Jiulize, je, madhara yakikupata wewe anakusaidia kwa lipi? Umepata saratani ya koo, anakusaidia vipi? Umepata magonjwa ambayo tunasema hayo mambo ya pangusa, magonjwa ya mengine hayo, wewe anakusaidia vipi? Kumbuka siku hizi mapenzi ya siku hizi, watu ambao tunasema kwamba hawachepuki ni wachache sana, wengi wanachepuka. Unawezekana kweli wewe ukawa afya yako nzuri, akaenda kuchukua magonjwa huko kwa mwanamke mwingine au kwa mwanaume mwingine, akaja pale, wewe unaenda kunyonya, unaenda kuyabeba wewe mwenyewe. Jamani, hizi ni zama za ukweli, tuambiane tu ukweli, msitaki tu kusema vitu ambavyo wewe sasa hivi unaweza kusema kwamba oh, mshauri anatupumbaza, anafanya hivi na hivi. Shauri yako, mimi nakupa tu ushauri. Swala la kufuata au kutokufuata ni lako wewe mwenyewe. Pima afya yako vizuri, linda afya yako, kwa sababu hakuna kitu bora kama kulinda afya yako. Afya yako ndio nguvu ambazo unazo leo hii. Afya yako ndio pesa ambayo sasa hivi unayo, kwa sababu una afya nzuri. Kuna watu wako mahospitalini wanaumwa saratani, wanaumwa saratani za koo, wanaumwa saratani mbalimbali, wanashindwa kunyanyuka kitandani kwenda kutafuta hiyo hela. Lakini wewe una afya nzuri, unaichezea, unaenda kufanya vitu ambavyo vinaweza kuongeza tatizo la matatizo na matatizo. Shauri yako, mimi nimetoa tu ushauri. Asante sana kwa kunisikiliza. Pia endapo tayari umeshaanza kupata changamoto, labda fungus za ulimi, unakuwa una matatizo kwenye koo, nione, mimi nitakusaidia. Kuna virutubisho ninaweza nikakupatia, kuna vingine vya kumumunya, utakuwa unamumunya mara kwa mara, vitakusaidia kuua bakteria mbalimbali ambao umewanyonya au umewalamba au umefanyaje mwenyewe utajua, lakini hii itakusaidia unapokuwa umemumunya, unaenda kuondoa wale bakteria wabaya na pia kuweka ulinzi mzuri kwenye kinywa chako. Tunza kinywa chako, tunza tumbo lako, kwa sababu ni sehemu muhimu sana katika afya yako. Mungu akubariki sana, tuonane kipindi kijacho.